Shahidi watano katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi tisa wa CHADEMA akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe ameieleza mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa askari waliojeruhiwa katika maandamano ya CHADEMA walipigwa na kitu chenye ncha kali. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Shahidi huyo Daktari Juma Alfani, ambaye pia ni daktari msaidizi kutoka hospitali kuu ya Jeshi la Polisi Kilwa Road, ameieleza mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakati akitoa ushahidi wa kesi hiyo. Akiongozwa na wakili wa serikali Salimu Msemo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba, Daktari Alfani amedai kuwa majeruhi hao ambao ni PC Fikiri Mtega na Koplo Rahimu Msangi wamefikishwa katika hospitali hiyo kwa ajili ya matibabu baada ya kujeruhiwa katika maandamano yanayodaiwa kuwa ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA eneo la Mwananyamala. Daktari Alfani amedai vipimo vya Koplo Rahimu vimeonyeshwa kuwa alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali shingoni na kichwani, wakati PC Fikiri Mgeta yeye alionekana amejeruhiwa na kitu kinachofanana na tufe au butu. Akihojiwa na wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala, shahidi huyo amedai afahamu kitu chochote kilichofanya Koplo Rahim kuzimia na kilichofanya kusema kapigwa na kitu kizito kichwani na shingoni ni kutokana na maelezo ya mgonjwa mwenyewe. Washtakiwa hao wanakabiliwa na makosa 13 likiwemo la kula njama, ambapo wote wanadaiwa kuwa Februari 1 na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam walikula njama ya kutenda kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kukiuka tamko la kutawanyika lililotolewa na jeshi la polisi. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu inasikiliza shauri hili kwa siku 4 mfululizo kuanzia leo. Kutoka hapa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.